Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, nikukaribisha katika kipindi cha Fahari ya Umma, na leo hii ndani ya kipindi cha Fahari ya Umma tutaenda kuangazia mada inayokwenda kwa anwani ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na mgeni wangu ni Innocent Mungy ambaye ni afisa uhusiano na mahusiano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi nchini PDPC. Ndiye ambaye atakayekuwa mgeni wangu kwa siku ya leo. Mimi ni Rajab Shaban Matuga, piga picha ni Abdurrahim Salum Japani. Kwa niaba ya timu nzima watakaofanikisha kipindi cha Fahari ya Umma, ni kualike hadi tamati. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, ikiwa ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Fahari ya Umma, na kama ambavyo nimeweza kukufahamisha hapo awali, leo hii tunaenda kuangazia mada inayokwenda kwa anwani ya dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na ndani ya studio ni naye afisa uhusiano na mahusiano kutoka PDPC ambayo ni Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi nchini. Kaka, habari ya wakati huu?
Salama tu, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, heshima yako.
Marahaba.
Naam, karibu sana, karibu Mahaasin TV, karibu Mwanza.
Asante sana. Nina furaha sana kufika tena hapa. Nilikuja zamani kidogo na leo niseme alhamdulillah.
Kipindi hiko huko TCRA.
Wakati ule niko TCRA ndo nilifika hapa, nilifanya mahojiano mazuri sana na mna umma wa kutosha, maana baadaye tulipata taarifa njema kwamba taarifa zetu zilifika mbali. Nawashukuru kwa kunikaribisha.
Shukrani sana na nikukaribishe kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Kama ambavyo nimewafahamisha hapa watazamaji, tunaenda kuangazia dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ewa.
Lakini kabla tujaenda kuangazia kuingia kwenye mada rasmi, labda tufahamu tunapozungumzia PDPC, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, walau kwa uchache tumweke mtazamaji sawa, ajue nini tunaenda kuzungumzia, tuifahamu walau kwa uchache.
Asante. Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi na ya kama ulivyosema PDPC, kwa kifupi cha Kiingereza Personal Data Protection Commission, ni tume ambayo imeanzishwa ili kusimamia utekelezaji wa ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ambayo ilipitishwa rasmi na taasisi yetu ikaanza mwaka jana 2023 tarehe 1 ya mwezi Mei. Lakini uzinduzi rasmi wa taasisi ukafanyika tarehe 3 ya mwezi April mwaka huu wa 2024. Kwa nini tume? Tume imeanzishwa katika kutekeleza mambo makubwa kama matatu au manne. Kwanza ni kutekeleza kipengele katika katiba yetu ambayo ni ile ni sura nafikiri ya 16 kama sijakosea, 16 ndiyo, ambayo inasema kila Mtanzania anahitaji faragha yake, kwamba kila mtu ana haki na faragha yake. Maana faragha yangu mimi sio subject ya kila mtu kujua habari zangu, taarifa zangu, naishi wapi, nalala wapi, nafanya nini, naabudu wapi. Kwa hiyo katiba inasema hivyo kwamba ni muhimu kila mtu, na serikali ilisema italinda faragha za watu. Lakini kwa chama ambacho kinatawala sasa hivi kiliweka katika ilani yao ya uchaguzi ya mwaka 2020 kwamba inakwenda kuhakikisha ibara hiyo ya 16 ya katiba ambayo inalinda faragha za watu inakwenda kutekelezwa kwa vitendo. Ndio maana ikatungwa hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi katika kutekeleza ile azma ya katiba yetu ya kulinda faragha za watu, lakini na azma ya chama kinachoongoza nchi sasa hivi ilibainisha kwamba katika kipindi cha kuwepo madarakani Kitahakikisha kwamba kuna hii sheria. Sasa sheria hii inakuja ikiwa ilitanguliwa na sheria zingine mbili pacha. Sheria ile ya usalama wa mtandao, lakini na ile sheria ya Transaction Act, masuala ya miamala, kwa sababu dunia imeingia kwenye uchumi wa kidijitali, na katika kuingia kwenye uchumi wa kidijitali vitu vingi sasa hivi sio lazima uende wewe mwenyewe, ndugu mtangazaji, ufike mahali unaweza kununua vitu mtandaoni, unaweza sio lazima uende benki.
Naam. Kabisa.
Mimi na miaka zaidi ya 7 sijawahi kuingia kwenye benki
Na sasa pia sio lazima utembee na keshi, utembee na pesa taslimu.
kabisa kabisa, hakuna kutembea na pesa taslimu.
Watu wanatembea na kadi, wanatembea na simu.
Ili hizo huduma hizo ziweze kufanywa ni lazima utambulisho wako uweze kuwa barabara, kwamba ili uingie kwenye simu yako tu uweze kumtumia fedha mtu, uweze kununua kitu, hata unaweza ukanunua kutoka nje, ni lazima taarifa zako ziwe zinafahamika.
Naam.
Sasa hizi zitafahamika benki, zitafanyika kwa mtoa huduma wako wa huduma za simu, itafahamika kwa mtu ambaye amepewa dhamana ya kulinda ya kuweka taarifa zetu, NIDA.
Naam.
Yeye ndo mtu ambaye anamjua mpaka babu yako ambaye wewe ulikuwa humjui, kwa sababu taarifa za babu yako, za bibi, za nini zote ziko kule.
Naam. Zipo.
Yaani wewe Muslim ni nani? Lazima wao wanazo hizo taarifa.
Naam.
Unapojaza zile fomu unazo hizo taarifa. Sasa ili watu wengine wote waweze kupata kukupa wewe huduma, lazima wachakate zile taarifa zilizokusanywa na NIDA, waseme huyu kweli ndio bwana Matu. Kwa maana hiyo
Huyu anafaa. Naam.
sheria hiyo ya miamala, ulinzi wa mtandao na hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ni sheria pacha za kuwezesha maendeleo ya teknolojia, lakini katika kufanikisha uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ukizingatia katiba ilisema mtu anahitaji faragha. Sasa hizi taarifa ambazo kila mtu anazo ili akuhudumie. Ukienda hospitali shehe, unaonyesha kadi tu, hauendi ukasema pale jamani mimi ndo fulani.
Naam.
Watajuaje ni wewe? Kwa hiyo utawapa kadi ya bima ya afya, wataingia kwenye mfumo, wataona ni huyu. Watakutambuaje? Namba yako ya NIDA itaonyesha pale kila kitu kwamba huyu ndio bwana fulani. Kwa hiyo watakupa huduma.
Naam.
Lakini mfano umeenda hospitali wewe, si kuna maabara pale, watakupima damu, wana taarifa zako wewe za afya yako.
Iko pale.
Ukienda benki pamoja na kukupa account, lakini taarifa zako za kifedha ziko pale.
Ziko pale.
Hivyo hivyo mahali popote unapokwenda lazima wakusanye taarifa yako. Mimi nimekuja Mwanza, nimetoka Dodoma, hoteli nimefika pale wamesema okay, ulitupigia simu bwana Mungi unakuja, sasa tutajuaje wewe ndio Mungi? Nikawapa kitambulisho changu cha NIDA, wakaangalia, wakaniingiza kwenye system, wakaniambia andika hapa. Nikamwambia si umeshaziona na umenithibitisha na sura yangu ni hii na kitambulisho, humu siandiki tena. Kwa hiyo tukazozana kidogo, lakini ndio jambo tunaenda kuzungumza hapa kwamba hizi taarifa binafsi zisipolindwa zinaweza kuleta taarifa. Kwa hiyo Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kila Mtanzania au mgeni wa nchi yoyote anapokuwa Tanzania, anapotoa taarifa zake ili ahudumiwe, kupata huduma yoyote, lazima hiyo taasisi iwe inaijua dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, iwe ina mahali salama na murua pa kuhifadhi hizo taarifa zisifikiwe na watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine wanazitafuta hizi taarifa wafanye mambo yao. Kwa maana hiyo, huo ndo utangulizi kuhusu Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tuko hapa kwa ajili ya kukulinda wewe na wale watazamaji wetu wote wanaotizama. Leo tunaenda kuwapa darasa kuhusu ni namna gani tume hii itawasaidia kulinda taarifa zao, na je, wanapogundua taarifa zao zimevuja wafanye nini?
Zimevuja.
Kwa sababu zikivuja, mfano wewe umeenda hospitali kule maabara, majibu yako wakatupatupa au wameyaprinti, alafu unakuta yanafungia maandazi huko mtaani, unakuta pale
Sawa sawa. Au unayakuta mtandaoni, maana sasa hivi mtandao umekuwa ni shughuli pevu.
sana sana. Kwa hiyo na ndio kauli yetu mbiu inasema ulinzi wa taarifa zako binafsi ni wajibu wetu sisi. Kwa hiyo tuko hapa shehe ili tuweze kuzungumza na watazamaji.
Sawa, tutaenda kufahamu.
Ndio,
Sasa tuingie katika mada.
ndio,
Tunapozungumzia dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, hapa mwanzoni tulikuwa tunafahamu tu walau kwa ufupi taasisi na majukumu yake.
ndio,
Hii dhana kipi ambacho kinamaanishwa hapa?
ndio. Okay, yapo mambo kama 9 ambayo ndo tunasema ndo dhana nzima hiyo ya ulinzi wa taarifa binafsi. Leo kwa kifupi kidogo nitazungumzia manne ambayo ni muhimu.
Naam.
La kwanza kabisa ni faragha na usalama.
Mm.
Nilipokuja hapa mnazo taarifa zangu. Mahaasin TV inapaswa zile taarifa zangu ihakikishe kwamba zinakuwa salama, ili mtu mwingine yoyote akayotaka kuzitumia, labda mniulize, Bwana Mungy, kuna mtu anatuomba namba yako ya simu tumpatie, mimi niridhie.
Mm.
Kuna hiyo ishu ya faragha na usalama. Mimi nina haki na faragha yangu, sio kila mtu anipigie simu, sio kila mtu ajue mimi ninaishi wapi. Nimefika Mwanza hapa, kuna baadhi ya watu wachache nimeridhia wajue hoteli niliyofikia, sio kila mtu. Kwa hiyo kuna ishu hiyo pale hotelini. Je, zile taarifa nilizoziandikisha pale ziko salama? Mfumo wao hakuna mtu anaweza kuuhack akajua ninakaaje pale, ninalipa nini, nalipiwa na nani au vipi, hata akatuhumu kitu ambacho sio kweli, kwamba labda nimekaa pale ninalipwa rushwa, yani nimepewa kama rushwa. Kwa hiyo kuna hiyo ishu ya usalama wa zile taarifa zangu, lakini kila ninapoenda kupata huduma mahali wanatunza faragha yangu, zile taarifa zisivuje na zisiende kwa mtu ambaye hapaswi kuwa nazo. Lakini jambo la pili ni udhibiti na upatikanaji. Hizo taarifa ambazo nimeziacha pale nilipokwenda, iwe ni hospitalini, iwe ni benki, zinadhibitiwa vipi? Kuna mifumo salama ya kuweza kudhibiti kwamba zile taarifa zangu mtu asizione ambaye hahusiki. Na ziko taarifa zangu zingine ambazo tunaita sensitive data information ambazo ni nyeti. Kwa mfano DNA yangu. Sasa mtu akishajua mimi vinasaba vyangu ni vipi, anaweza hata kutengeneza mtu kama mimi mwingine, akijua tu nikoje, alama zangu za vidole nimeziacha kwenye kutengeneza passport, kwenye kuchukua huduma za benki, kwenye kuchukua huduma ya simu, nimeweka vidole vyangu. Mtu akivipata vile, afu akaenda pale akavifuta, akaingia kwenye mfumo wa mtu akafuta, akaweka vya kwake, yeye ndo anakuwa Innocent Mungy. Kwa hiyo anaweza kwenda benki yangu akasema nabadilisha password, akaiba, akafanya uhalifu.
Mm.
Watu wakija pale wakaangalia vidole ni vya Bwana Mungy. Kwa hiyo mimi nikapata madhara. Kwa hiyo udhibiti na upatikanaji wake, mtu akitaka taarifa zangu kutoka kwenu lazima mimi niridhie. Kwa hiyo kuna hilo swala la kusema kuridhia kwamba mimi taarifa zangu zitumike kwa wewe kunipa huduma.
Naam.
Ukiniuliza mke wangu naye sijui jina lake, namba yake ya simu, hahusiki shekhe. Mimi niko hapa na wewe, mke wangu wa nini? Lakini kuna wengine watakwambia una watoto wangapi nini, ili umeacha email waanze kukutumia.
Mm.
Mara unaona email inakuja, kuna nguo za watoto, viatu vya watoto, lakini wewe kumbe uliacha tu jina lako pale hotelini au wapi, lakini sasa mpaka wana idadi ya watoto wako.
Naam. Na hizi taarifa, wakati unazungumza hapa nikawa napata shaka kama ambavyo umezungumza, lakini sehemu nyingi sasa hivi ukitaka aidha kujisajili ama kufanya jambo wanahitaji taarifa hizi, taarifa wanazihitaji.
Ndio, ndio,
Mfano tu ukitaka kufungua mtandao wa kijamii watahitaji hizi taarifa.
ndio, ni kweli kabisa,
Ukitaka kwenda hata kwa mwenyekiti wa mtaa atahitaji hizi taarifa.
ndio, ni kweli.
Taarifa gani ambazo labda zinapaswa kuwa faragha, zingine zinapaswa kuwa wazi?
Ehe, sawa sawa. Sasa katika hiyo dhana nzima kuna swala la uwazi na uwajibikaji, lakini pia uzingatiaji wa sheria na kanuni za hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Mm. Mm. Ndio.
Mtu yoyote anayekusanya taarifa au anayechakata, hapa sasa nitoe tafsiri. Kukusanya ni ili unipe huduma, lazima unijue.
Ndio, ndio.
Nitakwambia majina yangu, utataka kujua ninakoishi, familia yangu, labda dini gani, na labda napatikana wapi, labda kikazi.
Naishi wapi? Ndio.
Hizo taarifa zote hizo wewe unazihitaji uzitumie, lakini ni kweli unazihitaji uzitumie. Kwa hiyo mimi mwenye taarifa ndio ninayewajibika kukuhoji wewe unayechukua taarifa zangu ili nipe huduma, kwanza unithibitishie wewe umejisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, unaelewa ile sheria, mifumo yako ni salama, ambayo ndio kazi ya tume sasa, ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuwa na hivyo vitu.
Naam.
Lakini pia kama umesajiliwa, kama kuna mahali unakusanya hata kwenye mtandao, tutaona pale cheti cha Tume ya Ulinzi kwamba huyu mtu anafuata kanuni zote za ulinzi wa taarifa binafsi. Na ndio maana mama alisema kabla hamjaanza kuwachukulia hatua watu, wapeni muda. Akatoa muda mpaka tarehe 31 Disemba, kila mtu anayetoa huduma ajisajili kwenye mfumo, apate hiyo certificate ya kwamba yeye amejisajili, lakini apate na mafunzo na watu wake wapate mafunzo jinsi ya kuendesha shughuli zao na kuhakikisha kwamba taarifa binafsi za watu zinalindwa.
Ndio.
Hii uzingatiaji wa sheria, sheria inasema usichukue taarifa ambazo zote huzihitaji, usimuulize mtu kijijini kwake wakati wewe nia yako wewe na anataka simu ya kadi tu.
Mm. Wakati mwingi.
Sawa, wewe kule kijijini kwake unataka, kwa sababu kuna watu wanafanya sampling.
Mm.
Naam.
Kwamba huyu katoka mji fulani, kabila hili bwana, mimi natoka Moshi kwa mfano. Kule bwana hawa jamaa wanapenda sana hela. Kumbe sio kweli, mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, hata huko Moshi sijazaliwa.
Hata huko Moshi sifahamiki.
Wanasema kabila hili bwana wachawi sana. Kwa hiyo watu wanaanza kukunyanyapaa. Kwa hiyo sasa wewe taarifa, kama wewe unataka kunifungulia akaunti ya benki, kwa nini ulijue kabila langu? Mkoloni aliweka hii tabia ya kabila, kijiji, kwa sababu alikuwa anataka ajue kuna watu walikuwa wakorofi, kwamba hawa bwana Wasukuma wana nguvu, sio wa kuwaendea hivi hivi tu.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana waliweka hiyo. Sasa hivi kuna mataasisi yanaandika kabisa, yani lazima utambulisho wako uende na kabila lako. Sasa si watoto wetu tumezaa, mimi nimeoa Msambaa, watoto wangu sijui watajiita kabila gani. Maana wakijiita Wachaga kwanza, je, mama yao hahusiki na yeye? Na wengine mama amechanganya, mimi nimechanganya, kabila gani?
Ndio.
Hatuhitaji hivyo vitu kwenye baadhi ya huduma. Labda kama ni hospitali, kuna maradhi kutokana na maeneo watu walikozaliwa, unaweza ukachukua hizo taarifa, lakini umwambie mtu kwa nini unazichukua na yeye aridhie.
Naam.
Asiporidhia huna sababu, bora umnyime huduma aende sehemu nyingine ambao wanalinda taarifa. Ndio,
Naam, na tumezungumzia faragha na usalama, udhibiti na upatikanaji, uwazi na uwajibikaji, lakini pia kuna uzingatiaji wa sheria na kanuni, kama ambavyo umeweza kuzungumzia hapa.
ndio, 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 ndio. Ni kweli sheria ile imeeleza kwamba kwanza tuchukue taarifa chache kutoka kwa watu ili kuwalinda. Yaani usichukue taarifa za mtu nyingi, halafu hata hii mifumo, tuna mifumo. Mfano NIDA ana mfumo ambao ana taarifa mpaka babu yangu mzaa baba. Sasa je, benki ikitaka kunifungulia akaunti inataka kumjua babu yangu? Hapana. Kwa hiyo mimi kile kitambulisho cha NIDA, mfumo wa NIDA alivyo atakavyouweka wewe ili uweze kuthibitisha mimi ndio Bwana Mungu, lazima taarifa zako au za kwangu zitaonekana jina, picha yangu na kuthibitisha huyu mtu kweli ndio yeye. Hamna haja ya kuonyesha huyo babu amesoma wapi, maana zile fomu tulijaza mpaka kijiji ulichozaliwa, kijiji cha babu yako. Lakini wewe unayenipa huduma ya simu kweli unahitaji ujue vyote. Kwa hiyo vitu vitakavyotokea ni jina langu, picha yangu na kadhalika. Kwa hiyo katika hiyo uzingatiaji wa sheria na kanuni, sheria na kanuni zimeeleza hivyo kwamba chukua taarifa zile tu unazohitaji kwa ajili ya huduma. Unaenda hospitali unaulizwa una bima ya gari. Kwa nini? Kumbe ile hospitali ana mkataba wa kibiashara na mtu ambaye anatoa au ana kampuni tanzu ya bima, anataka kutumia zile taarifa.
Unaenda hoteli wanakuuliza hadi tarehe ya kuzaliwa ya nini?
Sasa wewe tarehe yangu ya kuzaliwa shehe, unataka kufanyia nini? Au una wake wangapi? Sasa hivi vitu vinne ni muhimu. Viko vingine vingi hivyo vya kwamba wafanyakazi wapate mafunzo kuhusu ulinzi wa taarifa, lakini wewe uajiri wale wafanyakazi tu ambao una hakika watalinda faragha za watu, kwa sababu kuna watu wengine wanaletwa kwenye makazi ya watu kufanya kazi ili kuweza kujua hata ni watu wa aina gani wanakuja, wafanye biashara gani. Si lazima utaacha namba za simu.
Naam.
Huyo mtu anatafutwa kweli, labda kuna watu wameomba tenda mahali, naambia bwana, ukiona huyu mtu amekuja wa taasisi hii tunamtafuta sana. Kwa hiyo ukienda pale unashangaa taarifa zako unapigwa, bwana tunakuona huko Mwanza, karibu sana samaki she. Sasa mpaka unashangaa kumbe kuna mtu yuko pale kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo yapo masuala ya kuwa na wafanyakazi ambao wanazingatia dhana hiyo ya ulinzi wa taarifa.
Naam, tukizungumzia dhana hiyo hiyo ya ulinzi wa taarifa binafsi, niseme kuna changamoto kidogo kwa sababu utakuwa shahidi kwa sasa ukifanya jambo baada ya muda tu unaweza ukakuta taarifa zako zinashuka.
Ndio. Ni kweli.
Huyu mtu fulani alisoma shule fulani akapata hii, huyu tena kama mfano mambo hayakuwa mazuri, huyu si zero tu huyu.
Ni kweli kabisa.
Changamoto hii mnaendana nayo vipi? Nini kinafanyika?
Nashukuru sana. Tulifanya kikao kwa mfano na TCU. Tunafanya kutembea kwenye zile taasisi zenye taarifa nyeti. Baadaye nitakueleza taarifa nyeti ni zipi. Kwa mfano zamani kabla ya hii sheria kulikuwa hakuna katazo la kwamba unaweza ukaandika jina la mtu ukatoa matokeo. Wewe si umemfanyisha mtihani ukaandika pale Innocent Mungu, amezungusha ana zero huyu. Zamani sheria hii ilikuwa haijaja. Ilivyokuja inasema huna haja ya kumbandika pale unless wakati anafanya mtihani umwambie kabisa kwamba tiki hiki kibox kwamba matokeo yako tutayatoa na jina lako. Lakini sisi tunashauri kwa mfano, wakati wa kufanya mitihani watu si wanatumia namba ya mtihani, na wakati wa kutoa matokeo taasisi nyingi ambazo zinajali hiyo faragha wanaandikaga namba ya mtihani ambayo sio kila mtu rahisi kujua huyu ni fulani.
Naam, naam.
Ukiandika jina langu pale lazima Kila mtu atanijua. Lakini ukiandika namba ya mtihani, tumeongea pia, kwa mfano tunazungumza na watu wa mahakama wakati wa kuandika hukumu. Zamani kesi za talaka, sababu nyingi za kuomba talaka zingine zilikuwa faragha. Huyu mtu yuko hivi, tabia yake hivi hivi. Zamani kwa unakuta wanaandika pale, Bwana Mungi anadaiwa talaka kwa sababu kafanya 1 2 3 kwa mkewe. Kwa hiyo watu, wewe kwanza hapo huwezi tena kupata mtu, kwa sababu watoto wanajua kumbe mshenzi huyu. Lakini sasa hivi ukiangalia zile hukumu, mimi nimeangalia hukumu kama mbili, wanasema Bwana X amedaiwa talaka na Bibi W, kwamba bwana huyu yani hawa ile kosa hata kama wanaliandika, lakini ile faragha yako inawekwa kwamba hafuati kanuni na mila na desturi za Kiafrika. Kuna mambo ya hovyo amekuwa anayafanya, aliyataja, lakini wao hawatayataja pale kwenye hukumu. Kutokana na hayo makosa inaonekana kabisa huyu bwana kweli hii ndoa haiwezi kuendelea kuwepo. Kwa hiyo kuna taasisi nyingi ambazo zilikuwa zinatoa tu taarifa za watu, hata matokeo ya damu maabara. Watu wengine ulikuwa unakuja unapewa tu hivi, au wana print mengi, alafu bahati mbaya wanakuwa mtu amekomandi itoke moja, zinatoka 10. Zile zingine wanauza kama karatasi chakavu ambazo watu wanaenda kuzitumia kufunga maandazi, vitumbua huko mtaani. Kwa hiyo unakuta una majibu ya mtu ya damu, ana ngwengwe huyu, huyu ana nini na nini, na mtu anajulikana mtaani. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa hivi hata kwenye kuandika yale majina kwenye baadhi ya matokeo ya vitu, taasisi zinashauriwa kutumia mbinu ambayo itahifadhi faragha ya yule mtu.
Na tusifahamu sasa hizi taarifa binafsi ni zipi?
Okay, ziko taarifa binafsi za aina mbili. Kuna taarifa binafsi za kawaida kama jina lako wewe Sheikh, hata unapoishi pale, unaishi mtaa fulani, nyumba namba fulani, ingawa pia hiyo mtu akijua anaweza kukudhuru ambaye hakupaswa kuwa nazo. Kuna taarifa za idadi ya watoto wako, wanasoma wapi. Kuna taarifa zako zingine kuhusu kabila lako na kadhalika. Hizi tunaziita za kawaida, lakini kuna wakati baadhi ya hizi za kawaida zinaingia kwenye ile ambazo ni taarifa nyeti. Taarifa nyeti ni taarifa kwa mfano ya vinasaba vyako. Wewe ni nani? Alama zako za vidole, alama zako za macho. Tunajua hivi vitu ni unique, sio kila mtu mimi na wewe macho yetu hayawezi kufanana. Mimi na wewe dental formula yetu, meno yetu yalivyokaa hayafanani. Alama zangu za vidole na wewe hazifanani. Hizi ni nyeti, na hizi ndo ambazo mara nyingi ukienda mahali sasa hivi kwenye pasipoti yetu ile kuna kitu kinaitwa facial, wamechukua sura yako, ukifika tu pale kuna kamera ikikutizama inasema huyu ni nani. Hivyo hivyo ukibandika tu kidole chako mahali kinasema huyu ni nani. Sasa hizi ni nyeti, na zikitumika vibaya zinaweza zikakuletea madhara makubwa sana. Hiyo ya vinasaba, watu wakajua wewe kinasaba chako ni cha ukoo fulani, ukoo huu wakifika miaka 50 wanakuaga vichaa, wanaanza kusema usiende kuolewa kwenye ile familia, usiende kuoa kwenye ile familia. Wakati hiyo wala sio sawa. Hiyo ni vinasaba vyako tu. Ndio kuna vitu vinaweza vikatokana, lakini probability ikoje? Lakini kimsingi hizi taarifa nyeti, kwa mfano taarifa zako za fedha, za afya, una hali gani ya afya? Wewe una saratani, labda una tezi dume. Hivi kweli mtu akijua ili iweje? Sasa kuna watu hizi wanaweza kuzitangaza zikakuletea madhara. Mtu nakuta kaandika mtandaoni, kwanza mwanamume gani yule ana tezi dume, yule anakufa kesho kutwa ana kansa. Vitu kama hivi. Taarifa hizi ambazo tunaita sensitive data, kwa maana ya taarifa nyeti, ni muhimu na ulinzi wake ni tofauti na zile za kawaida. Ulinzi wake hizi nao ni muhimu, na hata kwa mfano umeenda tuseme Sekou Toure au hapa umekwenda hospitali yetu kubwa ya Mwanza hapa, umepimwa, alafu wanasema tuna daktari wetu yuko India ambaye huwa anatupa second opinion, anatueleza kama hiki tulichoona ndio alichoona. Kwa hiyo wanapeleka taarifa zako kule. Zikifika huwezi kujua anayezifungua ni daktari au ni karani tu. Je, na yeye labda anaweza kawa watu wa mafamasi wamemweka pale kwamba ukiona kitu kama hiki ili tuweze kurecommend kwa huyo daktari dawa ya kumpa huyu mtu. Kwa hiyo unakuta pale zile taarifa pia kule zinachakatwa bila idhini yako. Kwa hiyo unashangaa kesho, kwa vile ulituma kwa email, kwenye email yako unaletewa, bwana, kwa tezi dume tumia dawa hii. Kwa nchi za Kiafrika dawa hii ya tezi dume ndio inafaa wanaume wa Kiafrika. Unashangaa wamejuaje? Sasa na hii Ulinzi na usalama wa taifa pia ni hatari sana. Watu wanaweza kujua Tanzania asilimia fulani labda ni wagonjwa, kwa hiyo unaweza ukawashambulia kirahisi. Kwa hiyo ndio maana tunasema hata usafirishaji, utunzaji wa taarifa binafsi, yule mwenye taarifa a consent, aridhie taarifa zake ziende huko India, aridhie mtu mwingine akaziangalie, na huyo mtu anayeziangalia, je, huko kwake amesajiliwa? Ni wajibu wetu sisi. Unapotaka kusafirisha data, kama wewe ni hospitali, unaomba kibali kwetu kwamba mimi huwa kwa taratibu zangu za kazi huwa kila mwezi ninapeleka taarifa za afya za watu 20 India ili wanisaidie kusoma na waniambie labda matibabu gani yanafaa huyu mtu apewe. Kwa hiyo yule anakuwa anaomba kibali kwetu. Sisi tutampa na kumwambia kila anapopeleka, hata kama tumempa kibali labda kwa mwezi huu, atapeleka taarifa, atuletee taarifa alivyopeleka kule, alipeleka mara ngapi na alipeleka wapi, ili na sisi kuna wenzetu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kwenye hizo nchi kuangalia, je, hao watu hizo taarifa wao wanazilinda, nao wanafuata kanuni na hii dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo moja ya wajibu wetu mwingine ni huo.
Naam, asante. Tukwamie hapo, tujielekeze kupoza koo kwa sekunde chache.
Ndiyo. Sawa sawa.
Punde tukirejea tutaenda kuangalia sasa kuona athari na madhara ya hizi taarifa pale ambapo zinapovuja. Mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapa tunaikautua kwa sekunde chache, tunajielekeza mapumziko mafupi. Punde tutarejea tena na kuendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Fahari ya Umma.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno
Mahaasin TV Live.
kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tena katika kipindi cha Fahari ya Umma, kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali na kama ambavyo tunaendelea na kipindi, mada mezani leo hii tunaangazia dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na ninaye hapa afisa mkuu wa uhusiano na mahusiano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC, Innocent Mungy. Naam, tulikuwa tunatazama hapa tumeenda kuziona hizi taarifa binafsi sasa, kama ambavyo tumeona kuna taarifa nyeti, lakini pia kuna taarifa za kawaida.
Ndio.
Labda tuangalie kwa kifupi athari na madhara zinapovuja sasa hizi taarifa, kabla ya kwenda kuangalia taasisi zenye taarifa binafsi hivi zina wajibu gani katika kulinda hizi taarifa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa, kimsingi faragha ya mtu ni faragha yake, na kama nilivyosema hii inalindwa kikatiba, lakini kwa mfano katika Jumuiya ya Afrika tumekaa na kukubaliana katika vikao vya AU kwamba nchi zote za Afrika zihakikishe zinalinda faragha za watu. Kwa hiyo huko mkataba unaitwa Malabo Convention ambao umeelekeza umuhimu wa kila nchi ya Kiafrika kuwa na sheria na kanuni za ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini katika Afrika Mashariki pia tumekubaliana kushirikiana katika swala zima la kulinda taarifa binafsi. Ukiangalia pia SADC na kadhalika na dunia nzima, wenzetu wa Ulaya wana ile GDPR ambayo ni sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa nchi za Ulaya na Marekani na nchi zingine zote na kusini ya Amerika na kila mahali. Kwa nini hizi sheria zipo na hizi kanuni? Kwa sababu ya hayo madhara ambayo umeniuliza ni yapi. Madhara ni makubwa sana.
No.
Na tumezungumza, kuna baadhi ya vitu nimetoa mfano, ninaweza kurudia tena. Kwa mfano, taarifa zako za kiafya zikivuja, jambo kubwa tunaliona kwa huku kwetu ni watu kukunyanyapaa, hata kutengwa. Unaweza ukaenda kuomba kazi mahali wakasema huyu bwana atatupa gharama ya matibabu. Wewe una haki ya kupata matibabu, una haki ya kuwa na bima ya afya, una haki ya kufanya kazi na usibaguliwe kutokana na hali yako.
Katiba yetu ndio inavyosema hivyo shehe, wala sio mimi wala sio wewe.
Ndio. Naam.
Lakini kuna vitu vingine vya msingi ambavyo unapokuwa kwenye jumuiya ya watu ni lazima hao watu wasijue vitu vyako vya ndani sana, kwa sababu wanapovijua ndio hivyo wanaweza kukutenga. Na ukitengwa wewe kwenye jamii unaweza hata ukanywa sumu, kwa sababu kila unapoenda watu wanakukimbia. Mimi nakumbuka wakati wa COVID nilienda msibani kule Moshi, kwa vile tu nimetoka Dar es Salaam na walisema Dar es Salaam ndo kuna kiwanda cha COVID, watu wote walinikimbia kwenye mazishi mpaka ikabidi mimi niondoke ili waweze kuzika.
Wache waendelee na shughuli zao.
Waweze kuzika. Nikakaa kwa mbali sasa, lakini nilijisikia vibaya sana. Niliona kwamba mimi ninaonekana kama ni marehemu. Ndio mimi ni marehemu mtarajiwa, lakini kwa vile walivyokuwa wananikimbia ni kwamba yani nawaua wote wa. Kwa hiyo sasa hizo taarifa kama hizo za kiafya zikitoka, madhara yake ni makubwa, na unaweza hata wewe ukaonekana hufai kukaa na watu.
Naam.
Tukienda kwenye taarifa za kifedha, akaunti yako benki, miamala yako unayotoa, unaweza mtu akaja akakuangalia kwenye miamala yako ameipata akaprintiwa yote. Kumbe ndugu yangu wewe kuna mahali labda unampelekea mama yako hela kila mwezi. Mtu anaangalia ile namba, anakuja kumwambia mkeo, unajua yeye mume wako anakuambia yeye hana hela, lakini anamtumia mama yake hizi fedha kila mwezi. Kumbe wewe unawajibika kwa mzazi wako na umepanga mambo yako. Zikijulikana wewe labda umekopeshwa sana, unadaiwa sana, pia zinaweza zikakufanya hata baadhi ya vyombo vya fedha visifanye kazi na wewe. Kumbe una uwezo wa kulipa madeni na una uwezo wa kipato. Hawataangalia tu upande wa kipato, wao wataangalia tu upande wa madeni.
Naam.
Wamepata taarifa zako za madeni, lakini hawajapata taarifa zako za kipato. Lakini taarifa zako za madeni zikaharibu wajihi na wasifu wako. Wakati mwingine taarifa zako zinaweza kutumika kukuibia utambulisho wako. Kama nimesema pale, mtu anapata alama zako za vidole, alama zako za macho, afu anaenda kuedit, anaweka alama zake yeye.
Naam.
Anaweza kushika akaunti yako akakuibia, lakini watu wanajua ni wewe. Hata ukienda mahakamani unasema ni wewe mwenyewe bwana. Sasa vidole vyako ni vile vile umeweka, ni wewe, kumbe ni mtu mwingine amekuibia utambulisho. Kwa hiyo hii ina madhara ambayo utakuta unaweza kupata kesi ya wizi, ukapata msongo wa mawazo kwa sababu utaanza kudaiwa na kadhalika, na vitu vingine vingi, kwamba taarifa zako za kifedha, watu wanaweza kuja kukuvamia nyumbani. Mtu umeingiziwa hela labda ya pensheni, mtu akapata taarifa, mwisho unaona unapata message, kuna zana za kilimo, ukiingia kwenye biashara hii utapata hela nyingi sana. Kumbe kapata taarifa zako kwamba leo umepata pensheni zimeingia kiasi kadhaa, afu atakupa idadi ya hela ile ile ulionayo, kwamba ukiwekeza milioni 10 baada ya siku 10 unapata milioni 50. Na unasema kweli milioni 50 kwa siku 10? Na hutafikiria jamani, kama kuna kitu kama hiki, kwa nini watu hawaendi mle? Kwa hiyo wanaivuta ile hela yako yote, wanaiba. Tumeona hata sasa hivi watu wanakuambia tuma, tuma kwenye namba hii. Hizi ni namba ambazo baada ya kuchunguza sana unakuta zingine zimeibiwa kwenye vitabu, kwenye reception za watu. Ukiingia unakuta kuna daftari, hamna hata mlinzi, unaandika jina, namba yako ya simu, unakotoka, unakoenda. Kumbe unaenda kumuona afisa pensheni, unaenda sijui kumuona nani. Kwa hiyo mtu akikusanya ile anakuja anapiga picha tu, simu zetu nyingi zina kamera, anapata zile taarifa, anajua leo utalipa kitu fulani, anajua kati ya tarehe 20 mpaka 27 watu ndo wanalipa lipa kodi hapa. Kwa anaweza kuambia bwana, ile hela tuma kwa wakati kuna mtu alishakwambia leo nitumie hela. Mtu anakuambia sijui kuna mganga.
Na sasa kama ambavyo umesema hapo, hebu tukaangalie sheria au sheria inawajibishaje ama hizi taasisi ambazo zina wajibu wa kukusanya hizi taarifa
Ndio ndio ndio,
wana nini cha kufanya kulinda hizi taarifa na kama sheria inawajibishaje pia?
sawa sawa kabisa. Kwanza yes, sheria inawataka kwanza, jambo la msingi, wawe na afisa anayesimamia taarifa binafsi, na huyu anateuliwa na mkuu wa ile taasisi. Mtu au taasisi yoyote inayokusanya taarifa au inayochakata taarifa za watu wengine waliozikusanya ili kumpa mtu huduma, lazima wajisajili kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na ni rahisi sana, huhitaji hata kwenda kwenye tume. Popote ulipo unaingia kwenye ile website ya www.pdpc, hiyo ni Personal Data Protection Commission, pdpc.go.tz. Nitarudia hiyo vizuri, www.pdpc.go.tz. Ukiingia kwenye hii website kuna maeneo matatu.
Naam.
Eneo la kwanza ni jisajili, lakini kabla ya kujisajili lazima Mtu awe ameteuliwa kuwa afisa ulinzi wa taarifa binafsi wa taasisi. Yeye ndo ataingia mle, atasajili taasisi inakusanya taarifa zipi, ina mifumo ipi ya kuhakikisha hizo taarifa zinakuwa salama, na je, wanafanya kazi wamefundishwa jinsi ya kulinda taarifa na kadhalika. Ukimaliza kujisajili, sisi tunakupatia cheti. Tukikupatia kile cheti unaweza kukiweka kwenye website, ukakiweka ofisini kwako pia, hata kama unavyoweka ile ya TRA au VAT number.
Naam, naam.
Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kupata huduma kwako, kwanza akiiona ile inaongeza heshima ya taasisi yako kwamba wewe unaijua dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi na hizo taarifa za watu ulizonazo wewe unazilinda kama taasisi au kampuni.
Unazilinda. Naam.
Hilo la kwanza la kujisajili. Lakini la pili, lazima iwe na mifumo ya kielektroniki ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa mfano, uwe na seva, ile seva yako uhakikishe ina usalama. Hakuna mtu anaweza kuingia, hakuna mtu anaweza kufanya udukuzi akachukua zile taarifa za watu. Kwa hiyo utakapokuwa umejisajili, tutakueleza unapaswa kuwaje, uwe na mfumo ambao uko sawa. Mifumo ipi uiamini? Kwa mfano ya kuchukua taarifa, tutakwambia ingia labda mkataba na NIDA, atakupa taarifa za watu wote unaowatafuta ziko NIDA. Mtu mwingine ambaye labda anataka taarifa zingine zozote, akienda kwenye website yako akaona, anajua wewe unalinda taarifa binafsi, kwa hiyo ni rahisi kukuamini. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mifumo, lakini na watu makini wa kulinda zile taarifa. Swala la tatu, hizi kampuni zinatakiwa kila zinapotaka kutumia taarifa ya mtu binafsi zimuombe ridhaa kwamba ndio ninazo hizi taarifa zako, lakini hizi taarifa zako nataka kuzifanyia 1, 2, 3. Mwambie labda una saa hii moja hapana, lakini hii 2 na 3 nakuruhusu. Ili akitumia hii moja na wewe umemkataza, unakuja kwetu kwenye hiyo hiyo website yetu kuna sehemu ya kulalamika kwamba fulani bin fulani au taasisi fulani imetumia taarifa zangu bila idhini yangu, au imetumia taarifa zangu nyeti, wameweka mpaka signature yangu hadharani, watu wanaweza kuifoji. Kwa hiyo hayo masuala makubwa matatu ni ya muhimu, lakini la msingi na kubwa kuliko yote, watumishi wako wote uweze kuwaelimisha, watambue kwamba ukikiuka kanuni za ulinzi wa taarifa binafsi sio mchezo, kwa sababu faini zake leo naomba tusizungumze, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa mpaka tarehe 31 Disemba muwe mmejisajili wale wote mnaokusanya taarifa. Sijui na nyinyi Mahaasin TV kama mnakusanya taarifa za watu, maana namba yangu ya simu mnayo.
Naam.
Sijajua kama mmejiandikisha, lakini mkijiandikisha, nilikuwa leo nazungumza na chombo fulani cha dini, wanasema bwana, sisi tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu kusimamia hizi taarifa za watu, wanakuja kwetu wengine mpaka wanaungama, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Sasa kwa nini mimi nijiandikishe wakati mimi nawajibika kwa Mungu?
Yeah.
Sawa, unaweza kuwa unawajibika kwa Mungu, lakini Mungu anatambua pia uwepo wa serikali, na ndio maana serikali wewe unajiandikisha Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ni muhimu wale wote wanaokusanya taarifa wajisajili na walijue hili jambo kwa undani, maana madhara yake huko tunakoenda, ikifika Januari, kwanza kama hujajisajili faini yake ni kubwa sana, sitaitamka hapa, lakini ukakiuka zile kanuni ni mbaya zaidi.
Hapa taasisi ama hawa ambao wanaokusanya wanajijuaje kwamba sisi tunakusanya ama sisi tunahitaji kujisajili? Maana inawezekana kama hivyo ambavyo umesema hapo, inawezekana ikawa mtu hajui kwamba napaswa kujisajili.
Sawa, ni kweli kabisa, na ndio maana niwashukuru sana, maana TV yenu kunipa fursa hii. Kuna baadhi ya watu wengine hawatizami hizi secular radio na TV, nyinyi kuna watu maalum wanawatizama, na ndio maana tunataka tuwafikie hao watu, makundi yote, wajue kuna hiki chombo, ni chombo cha kisheria na kina nia njema ya kulinda faragha za watu, na kwamba usipolinda faragha za watu unapata matatizo hayo ya faini.
Ndio. Makundi yote myafikie.
Saa ingine kuna madhara mengine yanatoka nje ya ulinzi wa taarifa binafsi, yanakuwa ni criminal, yani ni maswala ya jinai, ambao sasa sisi tukisha kupiga faini na nini bado utawajibika huko na polisi na mahakama.
Ya jinai.
Hiyo ni nyingine. Sisi hapa tutakwambia tu umevujisha hizi taarifa, huyu mtu ameathirika, na yule mtu atatuambia ameathirikaje kisaikolojia, matibabu yake nini na kadhalika. Kwa hiyo kila mtu, umeniuliza hapa nani atatakiwa kujiandikisha. Kila mtu ambaye ili atoe huduma lazima apate taarifa za mtu, namba yake ya simu, jina lake, anakoishi, anachukua kitambulisho chake. Tena wengine wanatoa na fotokopi ambayo ni hatari zaidi, mtu akija kuiokota ile anaweza akajifanya ndio yule mtu. Kwa hiyo mtu yote ambaye katika kutoa huduma zake, hii ni pamoja na maloji, magesti yote, hoteli, Hospitali, madhehebu ya dini yana taarifa za watu mpaka wanakoishi, mpaka na zaka zao wanazotoa, ambazo mtu akijua anaweza kujua kumbe ule huwa anatoa sadaka mpaka milioni 3, anaweza kwenda kuvamiwa na majambazi.
Hospitali.
Kwa hiyo watu wote hawa wanapaswa. Wenzetu Kenya wameenda zaidi mpaka watu binafsi ambao wanakusanya taarifa, hata wanafanya na serikali.
Na hiyo haijalishi iwe taasisi ya serikali ama taasisi binafsi.
Taasisi zote za serikali, kwa sababu hii sheria ni ilitungwa na serikali, wote wamesajiliwa. Wanachofanya sasa hivi ni kuhuisha taarifa zao kwenye mfumo. Taasisi zote za serikali, ile sheria ilitamka kwamba tangu sheria imetungwa 2022 zote zimesajiliwa. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo wako ambao wanamalizia kujaza taarifa zao kwenye mfumo, lakini zile za serikali tayari sasa hivi ziko za binafsi, na baadhi ya hizo za serikali ambazo bado hazijahuisha taarifa zao kwenye mfumo.
Na hiyo ni kwa upande wa taasisi.
Ndio.
Kwa mtu binafsi sasa mwenyewe anawajibikaje kulinda taarifa zake?
Swali zuri sana shehe wangu, nakushukuru sana kwa kuniuliza.
Asante.
Sisi kauli moja tunayoizungumza kwamba ulinzi wa taarifa binafsi inaanza na wewe. Yaani wewe hapa shehe wangu au ambaye ananitizama pale, taarifa za ulinzi wa taarifa zako binafsi inaanza na wewe.
Mimi mwenyewe ndio.
Kwa nini? Wewe ndo mwenye taarifa. Hakuna mtu atazijua hizo taarifa bila wewe kuzitoa. Kwa hiyo wajibu wa mtu mwenye taarifa kwanza ni kuzilinda taarifa zake. Anapoenda kutoa huduma ahoji, je, huduma hili nipewe, natakiwa kutoa taarifa hizi, kwa nini taarifa hii, kwa nini taarifa hii? Na akiona haridhiki amwambie no, hii mimi sitakupa, hii nakupa, hii nakupa, na hii nakupa, lakini huruhusiwi kuitoa mahali pengine popote bila idhini yangu. Kwa mfano, idadi ya watoto wangu ninakupa wewe, lakini hupaswi kuambia watu wengine, ili mashule yanayojua kwamba na watoto wa umri fulani waanze kunisumbua kwamba nipeleke watoto kwenye ile shule. Hii inaomba nakupa wewe, lakini usiitoe. Hii ingine unaweza ukawapa watu wengine. Kwa hiyo wewe ndio utakayeamua taarifa zako unampa nani, kwa nini. Na unapoenda mwambie unaijua taarifa ya ulinzi, unaijua hii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, wewe umesajiliwa, una cheti cha ulinzi wa taarifa binafsi, mifumo yako iko sawa, kwa sababu mimi nakuja kutibiwa hapa. Je, hiyo seva yako kweli hata ina antivirus?
Iko vizuri. Mtu hawezi akadukua.
Mtu hawezi akadukua huko akajua taarifa zangu. Kwa sababu watu wengine wakidukua wakipata hizi taarifa, na unakuta email message unapata dawa ya tezi dume, dawa sijui ya nini, kumbe amepata taarifa zako mahali. Kwa hiyo kila mtu anapoenda kupata huduma mahali ahakikishe zile taarifa zake anahoji kama zinalindwa. Lakini la msingi pia apunguze kutoa taarifa nyingi sana. Kwa mfano tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaweka taarifa za familia yao yote, mpaka anacheki niko nyumbani kwangu, niko kwa mama yangu leo hapa nini. Kwa hiyo watu wanajua hata kama wanakutafuta wewe hawakupati, wanaenda kumpata bi mkubwa, alafu wanakuambia bwana, hela kadhaa tunakudai, ukitupa ndo tunamwachia bi mkubwa hapa. Kwa hiyo ni vizuri wewe pia kupima taarifa unazozitoa, unazitoa kwenye mitandao kwa lengo gani? Je, binti yako mkubwa mwali mzima ana miaka 25, unamposti, ameridhia baba umposti au mama? Sengine tunapataga sifa tu, binti yangu kafanya hivi. Mimi watoto wangu nawaomba, na wengine hata siwatagi kwenye mitandao. Wameniambia dadi, hiyo hapana, ila picha yangu mimi ni mwanao, ninakuruhusu, lakini niione kwanza. Kwa hiyo huwa nampelekea hii, nitaiposti, anaridhia, kwa sababu anaweza akawa amekaa vibaya, mimi sijaona, lakini au yeye hapendi anapoonekana,
Au hiyo picha mwenyewe haipendi.
haipendi, alafu unaenda kuiweka bila ridhaa yake. Tumeona hata majuzi hapa hii kesi ya watu picha zao zilikuwa zinasambaa, kuna binti amefanyiwa unyama, wanaweka ile picha yake, yani wana madhara anapata mara mbili
Wanazidi kumzidishia madhara.
kabisa, na wengi wanajiua kwa sababu kila anakopita, si ndio huyu, si ndio huyu. Je, afu wewe una mamlaka hiyo ya kumtoa picha kwamba huyu kafanyiwa hivi ili iweje? Wewe lengo lako nini? Tunaweza kusema sawa, hata yule aliyefanya ule uhalifu, wewe unamtoa aliyefanya uhalifu, huyu kamfanyia huyu uhalifu, huyu aliyefanya uhalifu, wewe ni chombo cha sheria kilichopewa jukumu la kufanya kazi hiyo. Hatusemi kwamba tunalinda hiyo, lakini watu wana faragha zao. Kwa mfano yule binti amezungushwa, kuna binti mwingine mfanyakazi wa ndani, mpaka leo nimeona tangazo la Wizara ya Maendeleo ya Jamii, wanasema tujihadhari na vitu kama hivyo. Unapoposti kitu kama kile unamdhalilisha, lakini na wewe mwenyewe umejidhalilisha. Kwa mfano yule binti anaonekana umri wake ni mdogo sana hata wa kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukawa unamtoa unafikiri unamkomoa, lakini kumbe unajiletea kesi wewe kwamba umeajiri mtu ambaye yuko chini ya umri, na vile vitendo alivyokuwa anavifanya yule binti inaonekana bado hajakomaa kiakili, amefanya vile, na lazima huenda ameteswa, Kwa hiyo analipiza kisasi, lakini una haki wewe ya kumweka kama vile faragha yake.
Haelewi nini anachokifanya.
Kwa hiyo tumeona tamko limetoka leo. Kwa hiyo hata Sheikh, watu wanaotutizama, unaona kitu na unaenda kukibeba, huyu kafanya hivi, kamfanyia huyu, namba yake ya simu ni hii. Akija kwetu tukafanya kosa, tukaona kweli kwa wewe kumposti ameathirika kisaikolojia, faini utakayopata itakudhuru wewe na sio mamlaka yako. Kwa hiyo ni watu kujihadhari.
Kwa maana kwamba wapo watu ambao wenye mamlaka zao ambazo wanaweza wakasema bwana huyu anatafutwa, huyu hivi,
Yes, na ukiangalia huwa wanasema anatuhumiwa, wasemi amefanya, anatuhumiwa mpaka itakapotoka hukumu, mahakama inasema kweli ana hatia.
anatuhumiwa mahakamani.
Unawezekana hata labda hiyo kitu yote ilitengenezwa tu. Tuna kesi moja tuliona mahali, kumbe imetengenezwa tu, akasema huyu kafanya hivi kafanya, na watu wakashabikia mtandaoni, lakini baadaye ikaja kugundulika ni uongo, lakini wamemwathiri yule mtu.
Naam, kama ambavyo umesema tarehe 3 mwezi wa 4 2024 iliweza kuzinduliwa hii tume.
Ndio,
Kuna maagizo pale Mheshimiwa Rais aliweza kuyatoa.
ndio,
Labda mnajipanga vipi sasa katika utekelezaji wa haya maagizo hadi kuhakikisha kwamba mwezi wa 12 mwaka huu wale wote kama ambavyo umeweza kusema hapo wao wamesajiliwa?
ni kweli kabisa. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo 8 yanayotuhusu sisi moja kwa moja. Makubwa ni kama matatu. La kwanza ni ile kuhakikisha kwamba taasisi zote za umma na binafsi ambazo zinatoa huduma kwa kuchukua taarifa za watu au kuchakata taarifa ambazo zimekusanywa na mtu mwingine, kwa maana kama NIDA, immigration, mtu unataka kusafiri, kampuni ya ndege nakwambia naomba kuona pasipoti yako nithibitishe ni wewe. Hao wote wanatakiwa wajisajili kwenye mfumo kabla au ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka huu 2024.
20.
Hayo ni maagizo na sheria ilitaka tangu tarehe 1 mwezi Mei watu wawe wamesha tangu tarehe mwaka 2022 sheria ilivyopita, watu wote walitakiwa wawe wamejisajili wale wanaotoa huduma. Lakini wakati wa uzinduzi Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwamba hili jambo ni geni, lakini hebu tuwape watu fursa zaidi ya miezi 8 waweze kujisajili. Watu pale mwanzoni walijisajili wengi sana, lakini imetulia. Kwa mfano kanda ya ziwa huku, mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita, kote huku kanda ya ziwa mpaka Bukoba, Mara, ni watu wachache sana wamejisajili, na ni zile kampuni za kimataifa ambazo zinajua haziwezi kupata wateja au wafanyabiashara wenzao kabla ya kuwa umeridhia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Mara
Hao wanafahamu kwa sababu hata huko walikotoka, lakini wenyeji, mahoteli, mahospitali, shule bado hawajajisajili.
bado.
Na ikifika tarehe 1 sisi tutaanza kupeleka taarifa kwamba hujajisajili, faini yake ni hii, na kila unapozidi kuchelewa faini yake ni hii. Kwa hiyo ndio maana mfano nimekuja Mwanza kuja kuwashawishi, kuambia watu imebaki miezi kama 5 4 hivi kwamba muwe mmeshajisajili. Hilo la kwanza. Maelekezo mengine ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kutoa elimu kwa umma ili watu waweze kulielewa hili jambo. Na hii tumeanza kutoa elimu kwa umma tangu mwezi wa 4, tunazunguka, na moja ya sababu ya mimi kuwepo hapa pia ni hiyo elimu kwa umma kuhusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa wananchi, hasa waweze kujua wao kama wananchi haki yao ni ipi. Na hapa ninaposema kwa mamlaka kabisa kwamba ukiulizwa taarifa ambazo unaona hazihusiani na huduma usikubali, usitoe, kwa sababu zinaweza zikatumika vinginevyo, na huyo mtu akuthibitishie.
Usitoe.
Na huku tunakoenda kuna watu ambao watashindwa kufanya biashara kwa sababu wataonekana hawana hiyo certificate ya compliance kama wao wanatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Hawana certificate, hawana cheti.
Hata mahospitali utaambiwa ili upate leseni, hatujaona kama umecomply, una certificate hawa. Kwa hiyo huko tunakoenda kunaweza kuja kuwa kugumu. Kwa hiyo tunawashawishi watu wafanye mapema. Lakini jukumu lingine kubwa la tatu alisema mifumo yote inayotoa huduma ya serikali na binafsi, NIDA ana mfumo wake, Wizara ya Afya ina mfumo wake, TAMISEMI ana mifumo yake, kuna mahospitali haya ukiangalia bima ya afya ina mfumo wake, Jubilee Insurance ina mfumo wake, lakini hizi zote zinatumika kwa kushirikiana. Kwa hiyo alitoa maelekezo mifumo yote isomane, na hilo tumeundia kamati
Isomani. Na imekuwa moja ya kilio chake mara kadhaa anakariri hilo neno.
mara kadhaa, na hili anajua madhara ambayo yanaweza akatokea hii mifumo isiposomana. Wewe unaenda kutafuta passport, wanakuambia leta tena document zote, umewapa kitambulisho cha NIDA, lakini tuwathibitishie wewe baba yako ni huyu, wakati Yule mtu wa immigration akiingia tu kwenye mfumo anaona taarifa za mzazi wako, kila kitu, hapaswi kukusumbua tena. Na mama hii anataka nchi iwe sio kila unapoenda utoe tena taarifa. Taarifa ziko
Sio kila unapokwenda uende na makaratasi.
na makaratasi yapo, taarifa zipo.
Naam.
Wewe unataka huduma fulani, mtu akiingiza pale anakuona na picha yako, kila kitu. Kwa hiyo unapata huduma mara moja kuliko kila mtu akusanye taarifa.
Naam.
Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi, imeundwa kamati na mpaka hata tunayo kamati ya elimu kwa umma ambayo tunafanya kwa pamoja mataasisi hayo ili kuhakikisha mifumo inasomana.
Naam. Naam, muda umetutupa, labda kwa sekunde chache, wakati tunaenda kuhitimisha, una wito gani kwa wananchi, kwa taasisi?
Ndio. Ndio. Mimi ningependa kuzungumzia kwa sekunde chache ile moto yetu kwamba faragha yako ni wajibu wetu. Tuna wajibu wa kulinda faragha yako, lakini ulinzi wa faragha yako na taarifa zako binafsi unaanza na wewe.
Naam.
Kwa hiyo ningependa Watanzania wote na hususan watu wa kanda ya Ziwa watambue umuhimu wa kulinda taarifa zao, lakini zile taasisi zote zilizoko katika eneo hili wahakikishe wanatekeleza maagizo yale ambayo sheria imeyaweka, na mama ametoa nafasi. Tungekuwa tumeshaanza kusumbua sumbua watu, lakini mama ametoa nafasi mpaka tarehe 31 Disemba wajisajili. Kwa hiyo ningeomba ndugu zangu, mataasisi, kampuni na wale wote wanaokusanya taarifa binafsi waweze kujiandikisha na kujisajili kwenye mfumo, lakini pia kutekeleza sheria na zile kanuni zake. Lakini mwisho, wananchi ambao wanahisi taarifa zao binafsi zimekiukwa wawasiliane na sisi, wanaweza kutumia.
Ndio nilikuwa nakwenda huko, namna gani wanawasiliana
Ndio. Ningeomba hapa niweze kutumia tuna email, lakini pia tuna namba za simu, na ningependa hizi wananchi wahakikishe hivi vitu wanakuwa navyo karibu.
na namba pia niwaambie kwamba tutaziweka hapo kuweza kuziona namna gani ambavyo ndio.
Sawa sawa. Mtaziweka sawa sawa. Ningeomba kwanza website yetu, tovuti ambayo hii tovuti ndio ina kila kitu, ina usajili, ina jinsi ya kuweka malalamiko na taarifa zote kuhusu sheria na kanuni. Hii ni www.pdpc.go.tz. PDPC ni Personal Data Protection Commission. Labda nirudie hapo haraka haraka, maana hii ndio mahali wakiingia wanapata kila kitu.
W W P D P C G O.
www.pdpc.go.tz. Lakini ziko namba za simu, kuna namba za simu kama tano. Kuna namba ya Tigo 0718 46 25 36, lakini kuna ingine 0744 ni ya Voda hii 0576 52. Tunayo ingine tena ya TTCL 0736 11 05 05, na ya mwisho ni 0615 77 90 70. Kwa wale wanaotaka kujisajili na wanapata changamoto yoyote, wanaweza kuwasiliana pia kwa namba hizi, lakini email, wakatuma email kwenye help desk. Hii ni HELPDESK, help na desk at pdpc.go.tz. Hizi simu zinapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Rudia hiyo email, help desk.
Email ni helpdesk@pdpc.go.tz.
Sawa.
Kwa hiyo watakapowasiliana na sisi, sisi tutakuwa tayari kuwasaidia, na hasa wale ambao wanahisi taarifa zao zimekiukwa, zimetolewa bila idhini yao, wanaweza pia kuingia kwenye mfumo. Kuna mfumo wa malalamiko huko kwenye website ambao watawasilisha. Huu mfumo unasajili kama kesi mahakamani, na tume ina mamlaka ya kutoa hukumu kama mahakama kwamba hapa kweli imekiukwa sheria namba fulani, kipengele fulani, na huyu mtu amepata madhara, kwa hiyo anahitaji fidia ya kiasi fulani, lakini faini kwa wewe kufanya vile ni kiasi fulani, ulikuwa hujajisajili, faini ya kutokujisajili kiasi fulani. Na hizi sio hela ndogo shehe, lakini tusiziongee leo.
Na shukrani sana, asante sana, na nikutakie na ziara njema ya kanda ya Ziwa.
Nashukuru sana shehe, asante sana.
Karibu tena kwa mara nyingine Mahaasin TV, karibu tena Mwanza.
Nakushukuru sana, asante sana, nakushukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapa kipindi cha Fahari ya Umma hatunalo la ziada. Nikukumbushe tu tulikuwa tunaangazia dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi na mgeni wangu ni alikuwa Innocent Mungy, mkuu wa uhusiano na mahusiano, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC. Yako mengi ambayo ameyazungumza mtazamaji, lakini kikubwa kama ambavyo amesema, wale wote ambao wanahitaji wanachakata, wanakusanya na kuchakata taarifa waweze kujisajili kupitia mfumo kama ambavyo hapo ameweza kuweka tovuti www.pdpc.go.tz, na wale ambao wana malalamiko pia wanaweza kutembelea tovuti hiyo kuweza kuwasilisha malalamiko yao. Mimi ni Rajab Shaban Matuga, mpiga picha ni Abdurrahim Salum Japani, mwandaji ni Aisari Karume. Kwa niaba ya timu nzima waliofanikisha kipindi cha Fahari ya Umma kwa siku ya leo, hatunalo la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.